Kama unahitaji huduma mbalimbali za ujenzi bwana, fika Rwanda Hardware ambao wapo Ikwiriri. Ukifika Ikwiriri Terminal, kama unaelekea Mwembe Muhoro, basi njiani ukiona matenki upande wako wa kulia, ujue hapo ni Rwanda Hardware ambao wapo katikati baina ya mtaa wa Mnada na mtaa wa Tangi Mbili. Wana vifaa tofauti vya ujenzi, ukitaka nondo, simenti, kokoto, ukitaka machepe, ukitaka misumeno, nyundo na vifaa tofauti, mbao za kenchi pia wanazo, kufuli na vifaa tofauti tofauti vya ujenzi vinapatikana pale. Lakini pia kama umekwama na afya yako kidogo mgogoro, fika Ikra Health Care, wao ni wakombozi wako kwenye swala zima la kiafya, ambao wanapatikana Ikwiriri, wako pale jirani kabisa na msikiti mkubwa na karibu kabisa na ushirika. Mheshimiwa, kuna wepesi kiasi gani wa kuongoza jamii ya watu ambao kimtazamo wanajitambua sana? Maana kwenye sekeseke la wakulima na wafugaji, wapo wafugaji ambao walikaa upande wa serikali kuhakikisha wanaenda sawa na wakulima kwa kuhakikisha mkakati wa ranchi ndogo unafanikiwa ndani ya Chumbi, lakini kipo kijiji ambacho kimetoa eneo la serikali ya kijiji ili iweze kujengwa hospitali. Wewe kama diwani unaona kuna wepesi kiasi gani kuongoza jamii ya watu ambao wanaipenda serikali yao, wanaipenda nchi yao, wanawapenda viongozi wao?
Naam, kwanza ndugu mtangazaji, mimi ni shukuru kwa swali zuri. Kabla tujaenda kujibu swali lako, kwa kutoa mafanikio yanakuja na mwelekeo wa serikali ulivyo. Serikali ya Dr. Samia imerahisisha baadhi ya mambo. Ina maana yapo majibu yanajijibu yenyewe na mtu anakuwa na matumaini ya kile ambacho anachokihitaji. Sasa wakati fulani unaweza ukamwambia jambo, atakuwa anaamini kwamba hiki ninachoambiwa na utekelezaji wake, na watu wengi wanapenda kuona matokeo na matokeo wanaona. Kwa hiyo kunakuwa hakuna ubishi kwa kile ambacho unachokielekeza. Kuongoza jamii ni kazi, kwa sababu kila mtu ana mitazamo yake, lakini kwa sababu haya matokeo yanayotokea, mtu anakwenda naamini. Itakuwa umeelewa vizuri.
Ya, naelewa matokeo yamepelekea watu kuwa na imani na serikali yao na viongozi wao. Ndiyo, na kwa hatua kubwa kuna kazi ambayo imefanyika ambayo inaonekana wazi kabisa, ambayo imewaaminisha wananchi kwamba sasa tunahitaji kuwa watulivu na kushirikiana vizuri na serikali yetu. Kuna ukorofi sehemu yoyote baada ya baadhi yao kuonesha kuiunga mkono serikali, kumuunga mkono diwani na kuwaunga mkono viongozi wao wakubwa, rais pamoja na mbunge?
Mimi kwenye kata yangu siwezi kusema kwamba kuna matatizo makubwa sana. Ukiangalia changamoto iliyoko pale ni ile ile ya wakulima na wafugaji, kwa sababu kama ni changamoto, pamoja na mipango yote tunayoipanga, bado wafugaji wa korofi wapo. Wafugaji wa korofi wapo, na unajua ile ni elimu pana ambayo ikamfanya mtu mpaka akaenda kuamini. Kwa hiyo kuna wakati nguvu kidogo inatumika, si kwa maana nguvu ya kimapigano, hapana, nguvu zile za kimamlaka kwenye utaratibu wa kisheria ili kuhakikisha kwamba jambo linakwenda kwa mujibu wa taratibu. Hayo yapo, na kama nirudie tu kwamba kumuongoza mtu mwenye akili timamu kama wewe ni kazi, lakini kwa sababu matokeo tunayaona, wao wanaamini. Na sisi wengi tunapenda kuona matokeo ndio tuamini.
Ndio, kuna mkakati wa kuendelea kuwaaminisha matokeo chanya ili waweze kuzidi na wao kuamini kushirikiana na serikali na viongozi wao.
Sana mipango tunayo, na kwa sababu kila tunapokaa kwenye vikao vyetu huwa tunahubiri mambo kadha wa kadha, ikiwemo swala la amani, ushirikiano, mshikamano, upendo, lakini pia tunazungumza maendeleo.
Ndio, lipi kubwa Chumbi mnalipanga 2025 30?
Mipango yetu kufanya Chumbi iwe ya kisasa na wananchi wetu watoke kwenye yani ile fikra tofauti waende kwenye fikra za kiuchumi, kwa sababu ndio maana tunahamasisha wananchi walime na hasa walime mazao ya kibiashara, kwa sababu sasa hivi kila zao ni biashara. Ukilima mpunga sasa hivi pesa, ukilima mahindi pesa, ukilima ufuta pesa, korosho usiseme, mbaazi kabisa. Na bahati nzuri ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kwenye Rufiji na eneo letu la Chumbi, mazao yetu niliyotaja yanakubali, ili mradi ukatia nia kwenye nafsi kwenda kuhakikisha kwamba unafanya shughuli ambazo zinakusudiwa kutoa matokeo.
Shukran sana. Hii ni Pulundu TV bana. Kama unahitaji huduma za mavazi zinapatikana D Maige Outfit and Style. Wanauza vifaa vya mavazi ya aina tofauti, ukitaka shati, ukitaka suruali, ukitaka jeans, ukitaka t-shirt, ukitaka pensi, ukitaka kofia, miwani, cheni na vifaa vyote vinavyostahili kumpendezesha binadamu vinapatikana D Maige Outfit and Style. Duka lipo Ikwiriri, mtaa wa Mnada. Mimi naitwa Nitin Kudos. Mheshimiwa, kuna zaidi unahitaji kuongezea kutoka kwenye maongezi haya?
Mimi zaidi ni shukrani kwa sababu anasema asiyemshukuru binadamu mwenzake hawezi kumshukuru hata Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Mimi kama mwakilishi wa Wanachumbi nina neno la shukrani kubwa sana sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inayoongozwa na Dr. Samia, lakini ni mshukuru sana mwakilishi wetu, mbunge wetu, kipenzi cha Warufiji, lakini sasa amekuwa kipenzi cha Watanzania. Amepewa dhamana kubwa ya kuiendesha nchi hii. Mheshimiwa Rais kamkatia kipande kile kwenye eneo lile la afya, kazi anayoifanya inaonekana, na sisi ndugu zake kimamlaka tunaona kazi anazozifanya, lakini tunaona namna anavyotusaidia na anavyotuhudumia. Kwa hiyo mimi binafsi kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Chumbi tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru rais wetu, tunamshukuru mbunge wetu kwa kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha kwamba sisi Wanarufiji lakini hasa Wanachumbi tunasonga mbele kimaendeleo.
Tunakushukuru sana. Nyuma ya kamera yuko Director G. Kama unahitaji kupiga picha Pulundu Photoshoot, tupo hapa na tunakuhudumia kwenye huduma zote za muonekano wa picha. Ukitaka frame, ukitaka picha za kawaida, picha mnato, ukitaka picha za kutolesha na kuwa nayo, lakini pia katika mfumo wa frame, zote zinapatikana Pulundu TV kwenye Pulundu Studio na Pulundu Photoshoot. Lakini pia sisi tunakuhudumia wewe kihabari na matukio mbalimbali. Mimi nikushukuru kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu na kuweka on notification yako ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka kwenye akaunti yetu. Naitwa Nitin Kudos, mpaka wakati mwingine.